Masuala muhimu kwenye sekta ya elimu na jinsi ya kukabiliana nayo. Sasa tuzamie taarifa nyingine ambapo shule mbili za kutwa za sekondari zimefungwa kutokana na uhaba wa wanafunzi katika eneo bunge la Lari, kaunti ya Kiambu, huku zingine zaidi ya 10 zikitishiwa kufungwa shuleni humo. Na shule ambazo zimefungwa ni ile ya sekondari ya Kiambogo huko Kijabe pamoja na ile ya Ragia Forest iliyoko katika wadi ya Kinale. Shule hizo zilizoko kwenye mpaka wa kaunti za Kiambu na Nyandarua zilifungwa baada ya kukamilika kwa mtihani wa kitaifa wa KCSE mwaka jana. Afisa wa elimu wa Lari Benjamin Muthengi amethibitisha kuwa mkutano utaandaliwa ili kutathmini masuala yanayoathiri elimu katika eneo bunge la Lari.
We had one school by the name Kiambogo, which was closed. It was closed down because of a very, very low enrollment. In fact, it became uneconomical to run that school. Therefore, we closed the school and we gave the facilities to the primary school. What is happening? We are closing that school now. As we talk, this year the school registered zero enrollment. It is called Ragia Forest Secondary School.
Lakini zile shule ambazo unakuta kuna upungufu ni mahali ambapo kuna shida ya management na unakuta performance haiko sawa. So watoto wanahama kutoka kwa shule hii wanaenda shule nyingine. Utakuta for example hapo kuna mashule matatu, shule moja imejaa watoto, zingine zote ziko chini kwa sababu ya management na masomo katika shule hizo. We are calling, tumeitana mkutano stakeholders ndio tuweze kuzungumza na tuone vile tuta improve the management ya school so that we have equal, watoto wakuwe equal katika mashule yetu, tusikuwe mahali tuko na facilities na hazitumiki kwa sababu ya upungufu wa watoto.
Tukaleta watoto wakawa wengi zaidi, lakini hatukuwa na walimu wa serikali. Tukaajiri walimu hivi hivi, ndio tukaleta walimu wa serikali. Kama mimi inawezekana, kama serikali inaweza kubali hapa ni serikali pande wa Nyandarua ama Kiambu, shule isifungwe.
Na jumla ya miili 18 imepatikana hadi kufikia sasa kwenye mkasa wa ndege ya shirika la ndege la American Airlines ambayo iligongana.